Onyeshe mwanzo, hebu onyeshe mse, hebu onyeshe bana.
Mbele nimebeba, nyuma nimebeba, na sibanduki kwenye hicho kiti chake.
Hebu onyeshe.
Obidandela mimi ndo mke.
Hebu ngoja kidogo mama, mambo.
Hapo
Naona umebeba kitu fulani juu juu alafu ni kama bana hivi. Kuna nini Mamilo?
Obidandela, marry me, Manzi wa Mombasa, mahaba tosha.
Obidandela na nini? Mahaba.
Nakwambia nimebeba.
Umebeba zigo.
Mbele nimebeba. Hata hapa tayari nampa tena kisho, yani nampa kimoja hapa.
Hapa kwa watu kabisa unawapa. Sasa nikuulize.
Nampa kimoja tayari.
Na ulikuwa kwenye hiyo competition ambayo bado inaendelea ya Obidandela. Obidandela anatafuta mwanamke, sio? Sasa nataka uniambie, hivi ni kweli uko kabisa unajua kabisa utashinda ama bado na zile mbwembe mbwembe zako tu lakini bado utakosa kushinda?
Yaani mimi ndo mama lao. Hapo ukiangalia wote wote, yani wote kutoka mmoja mpaka 100. Mimi ndo nambari moja na sibanduki. Ushapata?
Yeah.
Haki hichi kiti cha kuwa mke wake Obidandela, yani ni changu mimi na sio cha mtu mwingine. Ushapata? Mwanzo mimi kwa mahaba mimi ndo mimi ni yako, mimi ni wazimu.
Sasa na ikiendelea hivi maybe mwisho wa siku ikifika na akose kukuchagua wewe achague mtu tofauti, utafeel vipi Mamilo?
Haiwezi chagua mtu. Na akichagua mtu mimi, huyo mtu mimi anakwambia simuachi. Nitahakikisha nimempata kama ni kimoja hivi, yani kama shoti moja. Nikimpa moja hivi, ndio hivyo huyo yule ambaye atakuwa amechaguliwa na choa hivi hivi jicho pevu, yani kama kuna mwangaza mchana kabisa na wacho, nabaki mimi ndo main.
Yeah. So ndo nauliza, uliona kuna manzi wa Nairobi, wewe ndo manzi, niliona kuna manzi wa Nairobi, kuna manzi wa Machakos, manzi wa Kisii, manzi wa Kisii bado niliona kabisa ashaanza kumnunulia mwanamume huyo Obidandela, ashaanza kumnunulia vitu fulani hivi, ashaanza kumuonyesha mahaba mahaba, wewe kuja na chochote cha kumpa.
Wow, usifanye hata nje nikatapika. Nikikumbuka nasikia ni kama nitatapika. Wale na ile sijui ni ice cream inashikwa na mikono. Yaani mwanaume ataendesha, yani atakuwa ameolewa na Obidan. Obidan mwenyewe atakuwa toka asubuhi mpaka jioni yuko chooni anaharisha. Mwanzo uchafu uchafu uchafu. Yule hapati kitu yule mwache.
Lakini si naona kabisa Obidandela.
Yule hata sibishani naye, yule ni mshamba tu kutoka huko Kisii. Yule sibishani naye kabisa. Hata afadhali ungesema wengine.
Okay, Obidandela niliona kabisa huyo manzi wa Kisii ndo alikuwa karibu sana naye na kumshikashika kabisa, na wewe mwenyewe alikuwa anaona kama kuna mwingine anaitwa Jude Magambo. Yule jamaa unamzungumziaje, unamuonaje? Maybe
Yule hata ndo kutupa. Yaani yule ndo uchafu kabisa. Ushapata takataka ile. Ile takataka kabisa.
yeah.
Yaani mtu anataka kumpa mwanamume mwenzake matako. Yaani pale ambako anakunya, yaani anatumia matako yenyewe kunya, bado anataka kumpa Obidandela. Anataka Obidandela atoke na mavi. Yule Obidan atakuwa kinuka mavi toka asubuhi mpaka jioni.
So ina maana Jude Magambo ushamtoa kwenye list kabisa yani.
Yule nimekwambia pale hakuna mtu ambaye ananiweza. Hawaniwezi. Yaani mtoto wa mkosti, mtoto amebeba mbele na nyuma.
Hebu onyeshe mwanzo, hebu onyeshe mse, hebu onyeshe bana.
Mbele nimebeba, nyuma nimebeba, na sibanduki kwenye hicho kiti chake.
Hebu onyeshe.
Obidandela mimi ndo mke.
Obidandela nasikia anasema kabisa yani hii ni competition ambayo yeye mwenyewe ndo anajua mtu ambaye anamchagua. So bado ni changa changa, bado ndo competition inaanza, lakini wewe bado niliona mwembe mingi mnaanza kupigana, mnaanza kuzushiana maneno, yani mambo ambayo mimi sikuyaelewa mbona. Unaweza zungumziaje na mambo kama ile kuanza drama mapema sana, na tena unajua tuko hapa sehemu ambayo kuna watu wengi sana.
Wale ni washamba, ushapata? Yaani mtu ameketi ashaanza kuwapigana. Sasa mimi nilikuwa nikiwaondoa, anawaambia acheni upumbavu, nyinyi ni watu wazima. Kama mwanamume anakupenda atakuchagua. Relax. Sasa si mambo ya kwenda kununua vijuisi juisi pale, sijui tumenunua sijui ice cream.
Sasa hivi ni kweli unajua Obidandela ndo ana uamuzi sasa. Obidandela ndo uamuzi. Sasa unajua sasa itabidi tumpe muda angalau tuone anasemaje.
Ni vizuri sawa, lakini ngoja watu wengine wanajitokeza kama pumbavu. Kuna huyu jamaa ambaye ameweka vipuli hapo kwenye pua na kama kipuli cha ng'ombe kile, kama mtu ambaye ni ng'ombe ambaye imekuwa kengele isije kala mahindi ya wewe wenyewe, ushapata. Yule nakwambia anasema tena sehemu mbili. Yule sasa hata sehemu zenyewe hata hakuwa na hata moja. Nasikia juzi ameenda kufanya plastic surgery ndo akati wa mbele yani ya mwanamke, ya mwanaume hana. Matiti angelikuwa kama yani amewekewa shimo awe mwanamke awe na pusi. Wakati yeye mwenyewe hata matiti haizi akaimea. Ndevu ndo ambazo zinatoka na besi ya kiume kiume. Sasa nataka nini kwa bibi na kia Mungu?
Anyway, unajua nimesha kusikiza sasa. Unajua sasa sisi kitu ambacho tunafanya, tunaacha bado competition iendelee, tuone kama utashinda hivi ni kweli. Na mimi nitakuja kutafuta kabisa kama utakuwa umeshinda uniambie hivi ni kweli kwa unasema. Lakini bado ukija kukosa kushinda pia lazima tutafutane, nipige story useme ni kitu gani ambacho kilikuangusha.
Sasa pale mnitafute, mimi niko radhi mnitafute. Mwanzo najua kiti ni changu, ushapata. Wanaume hawezi kuja huko wanataka kupeana nyuma peane sehemu yao ya mavi, alafu waseme sijui nini. Mimi wale wanaume si yule, kama yule mwanaume ana haja na nyuma, sawa? Mimi niko hapa nitampa hiyo nyuma. Akitaka mbele nitampa mbele. Sasa yule mwanaume akimpa nyuma na akitaka mbele atampa nini?
Sasa nikuulize Mamilo, uone unajizusha hadhi ukisema utampa nyuma Mamilo?
Si mimi niko radhi, hata kama ndo mara ya kwanza niko radhi mimi, niko tayari kumpa yule Obida, nimpe mahaba ambaye atakuwa akiyataka, ushapata?
Yeah.
Mimi siogopi. Yaani yule mwanaume ndo, yaani mwanaume ukimwangalia ni mzuri. Mwanaume ana sura. Mwanaume mwili wenyewe uko sawa. Mimi nakwambia yani mimi ndo kiboko yake. Mimi ndo mapenzi yake.
What if upata na chombo ambacho maybe wewe mwenyewe unahitaji kabisa cha kukusugua kabisa Mamilo?
Haizi akakosa. Mwanzo akikosa siku na zile nini tools atanunua basi kama hana.
Sawa.
Lakini najua yuko naye, lakini uko hapo kwa kiti cha bibi, mimi hapo niko ndani. Yaani ni mimi bibi.
Sasa nashukuru sana kwa muda wako Mamilo, na itabidi ningoje tuone kama hivi utashinda, maana competition ndio ilivyo ishaanza, alafu mambo naona mambo ni mengi, drama ishaanza mapema sana, kitu ambacho sikuwa nategemea. Asante sana Mamilo kwa muda wako. Ama utanipa haki kwanza kabisa kabisa.
Lakini hata nikikupa usije ukafanya nikakosa mume, ushapata?
Sawa sawa sawa, haina tatizo Mamilo. Sawa, nimeshukuru sana mazee. Asante sana kwa muda wenu na zidi kusubscribe kwenye channel yangu. Na nyuma ya kamera Mtumbadi kabisa, nikizungumzia Mtumbadi jua ni John Cena Silva kabisa. Enda kwenye channel yake pia subscribe angalau tuzidi kusonga pamoja bana. Pull up mazee.